SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Karibu tena katika tafakari ya Januari 16. Asubuhi ya leo katika Januari ya 16 tuna somo la pekee tena linalotuambia kwamba tuwapeleke watoto wetu kwa Yesu kwa njia ya maombi. Wapeleke watoto wako kwa Yesu kwa njia ya maombi. Tuombe. Baba, ulimleta mwanao kwa ajili ya yetu sisi na wana wetu. Tusaidie tuweze kuwapeleka kwake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mathayo 19 fungu la 13, neno la Mungu linatuambia, akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Akina mama kipindi cha Yesu walikuwa wakiwapeleka watoto wao kwa Yesu ili aweze kuwaombea, kuweka mikono yake juu yao na kuwabariki. Kitendo hicho kilionyesha imani kubwa na utegemezi mkubwa wa kina mama hao kwa Yesu kuhusiana na malezi na makuzi ya watoto wao. Yesu akiwa anatambua umuhimu wa watoto kuweza kuandaliwa kwa ajili ya baadaye, na akina mama wakitambua umuhimu wa Yesu kwa ajili ya watoto wao, wanafunzi kwa muda huo hawakuelewa uhitaji waliokuwa nao watoto kuweza kuombewa na kuweza kuwekewa mikono na Yesu. Hivyo waliwazuia na kuwafanya wamama wale wasiweze kuonana na Yesu. Lakini Yesu aliyekuwa akiweza kuona mbali na kuweza kusoma mioyo, aliona hitaji la kina mama wale kwa ajili ya watoto wao. Aliwakemea wanafunzi kwamba wasiwazuie, wawaache watoto waweze kuletwa kwake, aweze kuwawekea mikono, aweze kuwaombea, aweze kuwabariki, kwa sababu yeyote aliye kama watoto wao, ufalme wa mbinguni ulikuwa ni wao na hata sasa ni wao. Hivyo alichukua muda wake na kuacha mambo yote na kubeba mtoto mmoja mmoja, kumwekea mikono, kumwombea. Na wakati akifanya hivyo alikuwa akinena maneno ya faraja, maneno ya kuwatia moyo akina mama wale. Akapooza machungu yao yote hadi ya kuzuiliwa na wanafunzi. Akawaonesha kwamba kuna tumaini kwa watoto wao hata kama hawatakuwepo pamoja na watoto wao muda wote. Somo hili linatuonesha ya kwamba pamoja na kuwa tutafanya juhudi zote na hivyo na hata na hivyo hatupaswi kuacha kufanya sehemu yetu katika kuhakikisha tunawalea watoto wetu katika ubora wote na katika mahitaji yote yakitimiziwa. Yesu anatufundisha katika somo hili ya kwamba fanya yote, fanya sehemu yako, lakini kumbuka ya kwamba kuwakabidhi watoto wako kwa Yesu kwa maombi ndio njia pekee ambayo inaweza kukufanya ukawa na amani na watoto wako wakawa na amani na watoto wako wakawa na sehemu ambayo watapata furaha ile idumuyo muda wote. Nikushauri na nikuombe, unapotimiza majukumu yako ya kimalezi, muombee mtoto wako, mkabidhi mtoto wako kwa Yesu kwa maombi, naye atakuwa salama sasa na hata baadaye, ukiwepo na usipokuwepo. Mungu akubariki sana. Karibu tena kesho kwa ajili ya somo lingine. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu watoto wetu wako salama mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.